Asante sana Rashid na kupata mubashara kutoka Siaya. Ikiwa ni takriban miaka 3 tangu Rais Ruto aingie madarakani, nimeungana na wakazi hapa ili wachangie mada yetu ya leo. Je, mnahisi vipi kuhusu juhudi za kukomesha ufisadi? Mnataka kipi zaidi kifanyike ili kuzima mifereji ya uporaji wa mali ya umma? Sio tu ufisadi katika serikali kuu, bali hata zile za magatuzi.
It is just saying, but no action is being taken. We can see now the fight between the EACC and the DPP. EACC have done their investigation. They are now wamepeleka hizo mambo kwa DPP. Tumeona DPP anaondoa hiyo investigation ambao imefanywa na EACC. Hii ni kwa sababu unapata kama mkubwa ametoa order ya kwamba huyu mtu ni mkubwa hawezi cannot be prosecuted. Ndio maana unaona kama DPP anaondoa kesi ambayo EACC wamepeleka.
Kwa wale ambao tuliwachagua. Hiyo ambao tuliwachagua, wakitaka kufanya project yoyote, wanataka kupeana project kwa mtu, lazima upeane hongo ndio upewe hiyo project.
Kitu kinachofanya hii ufisadi isambazwe sana ni hii kitu inaitwa procurement. Unakuta tu wheelbarrow tunajua kwa hardware huwa ni shilingi 3,000, lakini ikipita kwa mambo ya procurement processes unakuta hii wheelbarrow yenye inakuanga 3,000 sasa hiyo unapata imeinunua 15,000. Sasa unashindwa kitu unaweza nunua kwa 3,000. Mwananchi wa kawaida yani huwezi elewa kitu inaitwa wheelbarrow kama tunajuanga ukienda kwa hardware unanunua shilingi 3,000. Sasa ati imepita kwa procurement processes sasa inakuwa 15,000. Sasa unashindwa hii mambo ya procurement ilikuja watu wengine wachache wajifaidike kwa pesa ya wananchi ama inakuanga namna gani? Hiyo kitu hiyo ina niudhi sana, lakini naomba wenye walileta hii mambo ya procurement, mi naona hii ndio inakula pesa wananchi kabisa. Asante.
Mtu akipatikana na ufisadi inatakikana anashikwa na anaingizwa ndani, ndio hata kama mwenzake mwingine pia anataka kufanya kitu kama hiyo, inafaa pia anajua hiyo ni kitu mbaya. Cause hii kitu inaendelea kila mahali, hata kwa hii kaunti zetu. Ukitaka hata kazi, ukitaka kazi kitu utaulizwa kwanza, leta kitu kidogo, na hiyo kitu kidogo ukishaambiwa, hiyo ni ufisadi ndani yake. Cause kazi ulikuwa unahitaji ni kazi ulisomea, ulilipia, na ni kazi pia inafaa unaipata bure.
Hayo ndiyo maoni ya wakazi wa hapa Siaya wakichangia mada yetu ya leo kuhusu ufisadi kwenye ratili. Sina la ziada ila narejesha kwako kwa studio. Mimi ni Steve Biko kutoka kaunti ya Siaya.
Kero la ufisadi limesalia donda sugu nchini Kenya, huku serikali ikibuni taasisi kadhaa kupigana na swala hili. Na hizi hapa baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na swala hili.
Kwa hizi miaka 3 hatujaona rais kama amejikakamua vizuri ku fight corruption, kwa sababu wakati alikemea wabunge kwa sababu walikuwa wanachukua hongo, lakini wakati mambo ya Sakaja ilipotokezea tuliona alidefend Sakaja, na hapo ndiposa tulijua ya kuwa rais ako na mapendeleo.
Akijaribu kuchunguza sana, hakufuatilia zile mafaili ya zamani kwa ile serikali ya zamani, kwa sababu corruption ilianzia the last government, na hata yeye rais alikuwa deputy president wakati the last leadership, hata yeye mwenyewe alikuwa deputy president. Kwa hivyo kama ni mambo ya corruption angefuatilia kwanza ile mafaili ya mbele, alafu akuja fuatilia nyuma. Kama macounties, kama watu walemavu waijapata ambaye rasilimali yao kwa county, kwa sababu ukijaribu kuona ile representative kwa county assembly kwa upande wa walemavu, kuna counties ambaye haina representative ya walemavu kulingana na hiyo corruption.
Kwanza katika miaka 3 hii rais wetu hajaweza kupigana na ufisadi kwa maana mambo mingi kama ujenzi wa kanisa katika Ikulu, hiyo pia inachangia ufisadi, kwa maana pesa ile ambayo ingetumika kuendeleza uchumi wa nchi, kulipa madeni, ila anatumia katika ujenzi wa kanisa, jambo ambalo halifai.
Na kama hakuna kazi, corruption iko, kazi hakuna, so pesa hakuna.
Na tukiongelelea mambo kama ya vitu kama hizi affordable houses zenye our current president ameleta, hizo ni sawa zimesaidia wenye zimeweza, lakini on our side sisi kama youth, kama mimi ndatoa pia pesa ya kwenda kupata hiyo nyumba. On my view, anafaa kuconsider youth sana. We are the next generation, na anafaa kucreate job opportunities. Na kucreate ni kama kurudisha kazi mtaani, isaidie watu na kufanya like life ikuwe rahisi. Kama saizi tunasikia stories za Nairobi, actually wamama wananyang'anywa hata wig. Like hiyo ni kitu imeanza saa hizi, vitu hazikuwa.
Ufisadi umekuwa jambo la kukera katika nchi yetu. Kama kuhusu shule ya saizi, inasemekana madarasa zinajengwa na ni uongo. Na kuhusu vitabu, inasemekana vitabu zitapeanwa bure katika shule za CBC na hakuna kitu tumeona.
Kama mimi nimejaribu KFS, nimejaribu KWS na hakuna mahali nimepata. Kila mahali unaenda unapewa tu mistakes. Nilikuwa nimequalify kila kitu, grade ilikuwa sawa, kukimbia I was the number one kukimbia, but ikifika ati ni good conduct wanasema ime expire. Mimi hiyo inanipea shaka, naona kuna ufisadi. Yaani hii pesa ndo inatumika hapo.
Ruben Motochi, runinga ya Citizen.
Sababu ufisadi ni jambo moja ambayo inaweza kuharibu taifa, na hivyo wakati wale ambao wamekabidhiwa majukumu ya kuongoza kaunti na hata taifa katika kiwango kile ambayo umepewa, himizo ni kwamba chunga rasilimali ya wananchi, kwa sababu hakuna mwingine atakaye kuja kutusaidia katika nchi hii kutuletea maendeleo isipokuwa watu kutokana na yale ambayo tunatoa kama kodi, ingefaa kuwa inawekwa katika njia ya kuboresha maendeleo, iwe ni barabara, ujenzi wa barabara, iwe ni katika hali ya elimu, kwa sababu hata wakati huu tunajua wazazi wengi wanataabika kwa sababu ya ukosefu wa karo, lakini kama fedha ya nchi hii ingetunzwa vizuri, na uhakika ya kwamba hata elimu ingeweza kutolewa kwa bure. So tunahimiza kila kiongozi uwajibike kwa nafasi yako.
EACC ni hawa ndio wangetekeleza maneno ya kustaki watu kufanya nini. Ukifuata ukweli kabisa, EACC inachunguza hii maneno. Kitu EACC nalia na inasemekana ati pesa haitoshi, sijui budget inafanywaje, mfanye muongezee hawa pesa ya kutosha. Lakini naye watu wa EACC wenyewe wajue ya kwamba wasifanye ubaguzi. Kama makosa imetendeka, hakuna mambo ya kusema huyu ni mtu fulani au ni mkubwa au ni mwenyenye. Sitaki yeye na mseme ni fulani amefanya makosa fulani, si mambo ya kusema ati mtu mkubwa. Hakuna ukubwa kwa makosa. Kama ni mwizi ni mwizi.
Hata kwa learning institutions, hata kutoka darasa la kwanza, la pili, kuna vile curriculum itatengenezwa, watoto wafundishwe ya kwamba corruption ni dhambi, corruption inaleta matatizo sasa na baadaye. Iingizwe katika curriculum na syllabuses na other training institutions waangalia kwamba hii mambo ya corruption inajadiliwa vilivyo, kwa sababu corruption inaanza kutoka nyumbani. Kama mtoto bado ako mngali mchanga, hata nyumbani mtoto kufanya jambo fulani, amefanya makosa, lakini anaweza kujaribu kuficha hiyo makosa kwa kutumia njia yoyote, na hiyo ndio inaanza mambo ya corruptions.
Ufisadi Kenya saa hii imezidi. Tunajua kwamba tulikuwa nafikiria ufisadi itapunguka, lakini tumeona kama imezidi sana, kwa sababu wale wa maofisa wenye wanatakikana kuangalia kama ni oversight, wenyewe bado wanahusika na kufanya biashara na serikali. Wale maofisa wa executive pia wako na kufanya corruption. Kwa hivyo kulingana na sisi ama mimi binafsi ni kwamba ili tuweze kupigana na ufisadi, tunatakikana wale maofisa wa serikali waweze kupewa mafundisho ama hamasisho kwamba ufisadi ni mbaya, waweze kuachana na ufisadi.
Na mtazamaji, nafikiri tumeweza kupata maoni mseto kutoka kwa sehemu tofauti tofauti hapa nchini, na tunakuja kwake John Miano kwamba wananchi wameweza kuzungumza, hawajaridhika, wanaomba uwajibikaji zaidi katika vita dhidi ya ufisadi.
Na kwa hayo mimi nafikiri hata hii topic ya leo, hata kama tuliweka ni ufisadi, nafikiri topic nzuri ingekuwa ni wizi wa pesa za umma, na ambaye alifanya ile graphic sasa nafikiri kwa sababu amewasikiza Wakenya, basi atengeneze graphic ndio latiri basi
Ufisadi uende juu, uende juu, ratili ishuke chini.
naam atengeneze kwa sababu ni mzuri ku public participation na imefanywa. Kwa hivyo wacha Citizen TV pia isiwe kama serikali ya Kenya kwamba ifuati vile ambavyo Wakenya ile graphic itengenezwa.
Wananchi wanasema.
Lakini tukiangalia mambo ya public participation document na kwa kirefu, marefu na mapana hapa, wengi wanakubaliana kwamba ile guiding principle ambayo tunafaa tufuate sana ni katiba yetu.
Naam.
Katiba yetu imezungumza sana mambo ya public participation kwa article 10(2), ikaongea vile ambavyo national values na principles zinafaa ziwe. Na taja hiyo kwa sababu nitakuja kuzungumza ambavyo kwa nini hii corruption inakuwa inatokea wapi. Ukikuja article 118 inaongea vile parliament ambavyo itafanya public participation na ihusishe, si kwamba ionekane inafanya, lakini ihusishe kwa mapana na marefu. Article 116, Article 196 inaongea kuhusu vile county government watakafanya public participation kule kwao, ambapo wanapofanya miradi kama wanataka kutengeneza bwawa hapa, hospitali ndogo pale, public participation, Article 196. Ukija kwa ile sasa ambao mimi nahubiri sana ni chapter 12, utapata katika pale article 201 A, kipengee A kinaongea sana vile ambavyo financial, ile sekta ya finances ama zile pesa za umma zitakavyo shirikishwa, zitakavyotumika na mambo kama hayo. Haya yote ni public participation. Ukikuja kwa nini watu wanakosa imani ama inakuwa kwamba hata kama ufisadi uko juu, la kusikitisha zaidi ni kwamba hata wananchi wamekosa na imani na hii serikali kwamba itatimiza ama itashukisha ule ufisadi, kwa sababu mwanzo the president has pronounced himself, yeye mwenyewe amejipronounce na amekubali kwamba kuna ufisadi. La kusikitisha ni kwamba anatuambia tufanye nini, kwa sababu wale ambao katiba yetu imepatiana kila sekta, wewe fanye hivi, wewe fanye hivi. Ukiangalia wale ambao wanafaa kudeal zile sekta ama asasi zinafaa kudeal na ufisadi, zote ziko chini ya presidency. Ukija kama ni mambo ya DCI, mimi sitaki tulete hapa story ya kwamba kuna autonomy, kwa sababu zile ni story tu. Sitaki kusema kule mtaani wasema ni story za nini, lakini ni story tu, hakuna autonomy. Zile asasi zote ambazo zinafaa kudeal na ufisadi, kama ni polisi wa kwenda kushika wale, basi ni watu wake, anafaa yeye mwenyewe ionekane kwamba wale wameshikwa na wamepelekwa kotini. Lakini imekuwa kushika na kuarrest ni ile kusikia, kwa sababu watu wamekuwa wakishikwa wanapelekwa kotini vile wenzangu wamesema, alafu kisha wanaachiliwa kwa kukosa, nataka uviangalie vidole vyangu, kwa kukosa
Ushahidi.
ushahidi. Kwa hivyo imekuwa ni ile kusikia. Lakini sasa mimi nataka kuendelea kusema, umeona yule waziri wa hospitali wa afya anaitwa Aden Duale amesema kwamba kuna hospitali ambazo zimefuja pesa za SHI na SHA, wakashika zile hospitali na wamezitoa katika orodha ya zile hospitali ambazo zitakuwa zinashirikishwa katika kutoa zile huduma za SHA, na wamefunga. Ukiangalia basi hapo kama auditor, mimi naangalia kuna kitu, kwa sababu huwezi kuwa kuna watu wanafungua hospitali leo, kesho wanapokea pesa za serikali za SHA na watu wengine wanaendelea kuumia, hawapati matibabu. Alafu ile pesa ikishaingia kwa ile hospitali ama kwa akaunti ya hospitali, mtu ana withdraw, hospitali inafungwa na Inakwisha hapo. Si mara ya kwanza amesema hivi, imekuwa ni mtindo na kwamba hata haoni hata ile aibu akiendelea kurudia hivi. Hakuna ambaye hata mmoja ameshikwa kuhusiana na zile pesa ambazo
Alipeleka, lakini sio alipeleka zile,
wapi? You know, a cabinet secretary sits in the cabinet. Na ile cabinet amepeleka, wewe umeona ama
amepeleka majina ya zile hospitali zote, akasema kwamba haya sasa huko nako kuendelee na kazi yake kama alivyozungumza.
naam, lakini amepelekea nani? Anapelekea nani? Cabinet Secretary for Health sits in the cabinet na ako kwa executive. Kwa hivyo mimi nataka kuona na, hata si mimi, ni wananchi, kwa sababu leo nilisema nisiseme, tuzungumze na tunakuwa na ile conversation na mwananchi, lakini hakuna ambaye amefungwa na hata sasa hivi tunapozungumza, wewe umeona hata mtu mmoja amefikishwa kotini ati wewe ulifuja ama uliiba, na sitaki tuseme corruption. Unajua corruption ni sugar coating, wizi. Wewe unaona mmoja amefikishwa kotini kwamba umeiba pesa za SHA ama za SHI,
Lakini unajua yeye kama alichofanya ni kwamba nafikiri amepeleka ule mpira, amepeleka kwa ile asasi ambayo inapaswa kuanza
ambao ni ipi? Ile asasi ipi?
kutupeleka pale, kwa sababu haizi kwenda katika baraza la mawaziri mbele ya rais akamwambia ndio hizi.
Naam.
Pia rais atamwambia sawa, lakini unajua hizi atakana zifikishwe wapi.
Lakini unajua mwanzo hata si ile si kazi yake ya kupeleka. Kazi yake yeye ni kuangalia mambo ya afya. Kama kulikuwa na mambo na kushika ama kuarrest, ile it's a whole another department. Kwa hivyo yeye hawezi kuja, yeye ndiye anapatiana majina kama nani. Kazi yake si kuarrest ama kufanya ile investigation. Unajua tunafaa kama ni zile asasi tuone basi, kabla hata Duale aseme, zile asasi zingekuwa zimeshika na mtu amefikishwa kotini, lakini sasa yeye Duale anapeana kama nani? Yeye kazi yake ni kupatiana.
Kama waziri na katika timu yao katika wizara wamejua kwamba hapa kuna mambo yasiyoenda sawa.
Sasa hapo
Kwa hiyo sisi katika ule uchunguzi wetu mchache, hatuambii kwamba mfanye maamuzi na uchunguzi wetu. Katika uchunguzi wetu mchache ni huu.
naam,
Nyinyi mna fursa ya kwenda kufanya uchunguzi zaidi, lakini sisi kisisi kama wizara haya ndio tumeweza kuyazumbua ndani ya wizara. Kwa hiyo nyinyi mchukue, mfanye uchunguzi wenu kwa kina. Ikiwa mmeridhishwa na haya, basi hatua zingine zifuatwe, ili kuonyesha kwamba ni kiongozi anayeongoza kwa mfano.
In there lies the conflict of interest. Kwa sababu kama wewe ni waziri wa afya, tuambie mambo ya afya, tuambie umefikisha wapi SHA, umefikisha wapi. Kama kuna ile dozia ama kuna yale mambo ambayo yalipatikana hayakufaa kuja na Duale yeye mwenyewe, alikuwa ni zile asasi hizo, kwa sababu kazi ya Duale si kuannounce nani anaiba. Ile si kazi yake. Na mimi nataka tena urudi vizuri uangalie yale majukumu ya cabinet secretary. Kushika wezi is not one of them, ama ile kuannounce nani ameiba. Sasa ameiba, sawa, pesa zimeenda. Mpaka wa leo hajatuambia ni nani alienda na pesa ngapi. Kama kweli alikuwa anamaanisha, angetuambia kuna hii hospitali inaitwa huyu na huyu ambaye na directors wake ni hawa na hawa na hizi pesa ziko wapi. Lakini turudi kwa haya mambo ya wizi ambao umekithiri sana, na ningetaka tujadili kwamba pia kuna collective responsibility. Ukiangalia vile ambavyo wananchi kama sasa, mimi nafikiri umekuwa hapa kwa muda sasa.
Naam.
Huyu rais amesema na hata yule mwingine anaitwa Uhuru Kenyatta alisema kwamba pesa zinaibwa, zinafujwa nini, lakini wakati kulikuwa na president alikuwa anaitwa Mwai Kibaki, hatukusikia Mwai Kibaki akisema pesa zinaibwa. Tuliona wananchi wenyewe wakiwashika wezi na wakiwafikisha katika kwa polisi na mambo kama yale. Kwa hivyo kulikuwa na vitendo. Kwa sasa hivi hata kama rais akisema, unajua mimi napenda kuongea na ukweli pia, hata rais akisema, mwananchi kule ndani kwa akili zake na kwa moyo wake anajua ni uongo. Kwa hivyo legitimacy ya kusema kwa president haipo kabisa. Na kwa nini haipo? Ni kwa sababu ufisadi umekithiri sana, kwamba hata ukisema utafanya basi inaonekana kama ni zile story tu. Lakini pia tukirudi vile ambavyo mwananchi yeye anahusikaje na ufisadi? Ufisadi haufanyiki bila kupokea na bila kupeana. Mwananchi pia anahusika katika ufisadi. Kwa nini? Kwa sababu hata ukiangalia before hichi kitendo cha money ku exchange hands, Kampeni ilikuweko 2022 na ilikuweko mbeleni na wewe umekuweko sasa kwa muda. Umesikia mtu anazungumza pale katika microphone na katika kamera anasema mwizi wetu. Anasema tutamchagua huyu hata akiwa hivi na hivi ni mwizi wetu. Basi sitaki ati tukue tunalaumu tu upande wa serikali na sisi wenyewe. Nimerudi katika pale article 10.2 ambayo inaongea kuhusu national values and principles of governance. Lazima pia wananchi wenyewe wakuwe na values na zile principles kwamba hata wakati unapochagua, wakati unachagua, na kwa sababu kama labda tungechagua viongozi wazuri wangekuwa wamepigana na ufisadi. Tulikuwa na wewe katika pale bunge siku ambao mambo ya Adani ilitokea, na mbeleni hapo kulikuwa na mambo ya finance bill. Finance bill tuseme ikaletwa bunge kwa sababu finance bill inatoka katika executive, inatoka kwa president. Ikaletwa, akaisukuma, akawasukumia wabunge, akawaambia endeni. Hata siku moja akapiga kelele akasema hii finance bill watu wanakosa kuielewa kwa sababu hamuendi kuambia nini iliyoko ndani. Wakati ilipofika pale mwisho, president aka withdraw. Wewe uliwaona wale wabunge wetu wakimuita Igwe karibu wanamuinamia pale State House, na ambao yeye mwenyewe ni kama yeye ndiye aliwasukumia. Ikaja mambo ya ndani, tukawa na wewe pale parliament. Wakati walimfanyia standing ovation, amewaambia endeni msukume mambo ya ndani, tukawa wimbo wa ndani, ndani up and front. Mimi mwenyewe nikaja hapa ndani, public participation haikufanywa, alafu aka withdraw tena wakamuinamia. Sasa hivi amewaita wafisadi na wabunge wako tu pale bado wanaendelea kumuinamia. Wao umeona wengine wamezunguka hapa wakisema economic, wanaziita economic empowerment, wakisema sijui mambo na hata speaker mwenyewe wa parliament yeye mwenyewe ametokea ameenda kusema mambo ya two term. Hawaangazii yale maendeleo ama zile vitu ambazo president anafaa kufanyia wananchi, kwa sababu kazi moja ya parliament ni kuovercheck the executive. Wale wabunge wamekuwa hawaangalii executive, wanafuata ambavyo president anasema. President akisema pitisheni hii, wanapitisha. Sasa president amesema ni wafisadi, sijaona wakikanusha. Mimi sijaona kwamba wakikanusha.
Baadhi wamekanusha, wamekuja hapa wakapinga.
Hakuna. Baadhi wamekanusha. Naam, hapa si mahali pa kupinga. Mimi ningetaka kuona kama parliament imeenda bunge, imediscuss na imesema sisi hatuko wafisadi, na cha muhimu sana ni kutoshirikiana na executive. Mimi si expect kuona president, tuseme kuna ule deputy president anaitwa Kindiki amekuwa kule kwake nyumbani, na unaona kunao watu ambao wanamsifia ambavyo vile anafanya, hata kama kuna ufujaji wa pesa za umma, kwa sababu sasa hivi mimi sijui makadirio ambao pesa inapatianwa 100 million ambazo zile wameenda kupeleka economic empowerment. Mpaka sasa hivi hatuja kuwa na wabunge wakauliza ama wakapekua pekua ile budget ilitoka wapi, ni pesa zipi zile, ni pesa ambazo hazijapitia kwa consolidated fund ambavyo wenzangu walikuwa wanasema, kwa sababu chapter 12 inasema vizuri sana pesa zote ambazo zinalipwa kama ushuru ama grant ama ni ile mikopo lazima ipitie kwa consolidated fund alafu ndio itoke. Sasa mimi nataka kuona ama ningetaka kuelezewa vizuri na nisiambiwe vile ambavyo tulikuwa tunasema ni mambo ya ratification, pesa zitumike alafu zije zifanyiwe ratification, kwa sababu ile si emergency. Ile pesa ambayo inafaa kufanyiwa ratification ni ile pesa ambayo labda kumetokea emergency, kuna dharura, alafu pesa itumike na si kwa kiwango kile.
Jambo la dharura. Naam, naam.
Pia kuna ile cap. Kwa hivyo ile pesa inatumika, lakini wabunge hawaja question. Kwa hivyo kama kuna ushirikiano ambao umefanyika kati ya executive na wabunge, basi umefanyika.
Naam.
Na hata ile kuna mtu pale amesema ati president alifanya vizuri kuleta wale vyama tofauti hata vile vya upinzani. Mimi naona pale ni brotherhood katika kufuja ama kuiba pesa ya mali ya umma, na pia parliament imeshirikiana hapo. Basi na ndio unaona mwananchi amekosa matumaini, atakayetutetea ni nani? Na mimi sipendi kuongea nikiyafunga funga macho, napenda kuongea ile ambayo najua ni ukweli.
Kabla tuna mapumziko, nataka kutetea nani? Kabla tuna mapumziko ni mtaje.
Yule atatutetea ni sisi wenyewe.
Naam. Sema kitu tutakuja tuzungumze.
Umeona kimefanyika pale Nepal.
Tutakuja tuzungumze kwa muda mrefu. John Miano hapa anasema huwa hapendi kuzungumza kwa kubana bana, amesema atakayetusaidia ni sisi, lakini mimi nina kitu kimoja. Mimi naamini atakayetusaidia sana kwa mahali tulipo sasa hivi ni wabunge wetu.
Kimtazamo wangu, maanake sheria zinapitiwa pale, wana fursa ya kupiga msasa hizi sheria, wana fursa kuhakikisha kwamba wanawaita ambao wamepewa hizi asasi, huwa wana kamati za bunge zikawajibika, zikatafuta usawa, zikaleta haki. Mimi naamini mchango mkubwa kwa ambao ulio pale bunge kimtazamo wangu. Na mimi nataka tujue, je, tukirudi hapa mnaweza kuwa na maoni gani kupitia bunge letu kwa miaka miwili tulionayo kuhakikisha kwamba linaweza kutuletea tukaona tofauti ile ambayo nyinyi hamjaiona hadi kufikia sasa. Tutakuja kuzungumza hilo na pia baadaye nitapa nafasi mzungumzie huyu mwananchi ambaye kwa mujibu wa John yeye ndiye anapaswa kubeba uno msalaba wa ufisadi, maanake alijitakia, ni mwiba wa kujidunga, hawezi kuambiwa pole.